Ukiwa na jirani yako ana ukimwi, ukiwa na jirani yako ana kansa, ukiwa na jirani yako ana magonjwa mabaya ambayo wanasema hayaponi na anateseka, kaa karibu naye, msaidie. Anateseka sio yeye. Mwanzo ilikuwa mtu akipata ukimwi watu wanasema huyu malaya huyu, huyu bana wanazurura zurura bwana. Ndugu zangu, katika maisha haya, ndio maana kila siku napenda kuambia tusiishi mazoea, tutafute ukweli, tuishi ukweli. Katika maisha haya kuna hatua ambazo kutokana pengine na umri hamjazifikia au hatujazifikia, lakini wapo waliokwisha kuzifikia na kuna wengine bado ni wana umri mkubwa tu ila bado hawajazifikia. Na hatua hizo ni za kuwa nazo makini sana. Okay, wewe unasema huyu ni amepata ukimwi, huyu amepata labda kisukari, labda huyu amepata pressure. Wale matajiri bwana nao wanakula ovyo wale. Hali ya kuwa hata soda unayokunywa kila siku inaweza kukuletea matokeo ya kupata kisukari, na ni tafiti za kisayansi. Hali ya kuwa unaweza hata wewe ukapata changamoto, ukapata labda pengine ukachoma na msumari au ukachoma na kitu chenye ncha kali hapo nje wakati unatembea kwenye harakati zako ukapata virusi. Umetembea na watu wangapi? Kwa nini hujapata ukimwi? Au yeye kwa kuwa aliupata yeye sasa ndo unasema huyo yeye atajijua bwana. Kwa ni vitu inabidi tuwe makini navyo na tujitahidi kuhakikisha kila mmoja anamjali mwenzake. Vingine tulitengenezewa na vingine tuliletewa, sio sisi. Si kama nimeeleweka? Kwa unapoona mwenzako anateseka na ukimwi, usianze kumtenga na kuhisi kwamba wewe ni mjanja sana ambaye hujapata ukimwi. Jadi haisemi hivyo. Kuwa karibu naye, msaidie, shirikiana naye, mpatie msaada wa kiutu, sio wa kibinadamu, wa kiutu. Maana binadamu akikusaidia anataka fadhila. Sasa msaada wa kiutu ni wema. Ndio maana hata katika maombi yetu tunasema Mungu muumba wetu uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo, kwa uweza na nguvu, kwa huruma yako kwetu, yasitishwe matendo yote mabaya ya viumbe kuja kwetu, na roho za watenda mabaya zisifike kwetu. Endapo kama itafika hatua ukaanza kumuona huyo kama hafai na unamtenga, maana yake ile roho ya watenda mabaya unaifukuza kila asubuhi na jioni, wewe unaiishi. Sasa kama unaiishi, unahisi hiyo faida ya ukweli wa kuishi unaipata wapi? Na kumbukeni, faida za kuishi wema, faida za kuishi wema ziko katika matendo yetu ya kila siku. Kuna baadhi ya kauli watu wanasema kwamba ukitenda mabaya yanakurudia. Tumesikia kwamba malipo ni hapa hapa. Malipo yanaweza yakawa hapa hapa au yasiwe hapa hapa. Sasa kwa uelewa huu wa kijadi, ni vizuri ujitahidi kuiishi jadi, uitendee haki jadi, ili Mungu akupe nini? Neema. Na endapo kama utakuwa umefanikiwa kumjua Mungu wa kweli, basi ukaipate baraka. Sika naeleweka vizuri? Mnakumbuka nilizungumza tofauti kati ya baraka na neema, na ndio maana natumia neno neema. Kuna wengine wanapata neema kwa sababu pamoja na kwamba hawajafahamu ukweli wa kuishi kupitia katika jadi, lakini wanaishi kwa kiutu, wanaishi kiutu, wanachanganya utu na binadamu, lakini kwa bahati mbaya hawamjui Mungu wa kweli. Kwa hiyo wale hupata nini? Wanapata neema. Neema ni matokeo ya faida ya mwili kwa chakula, lakini baraka ni matokeo ya faida ya mwili kiroho. Ndizo faida tulizozungumzia.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote Mnakaribishwa.